Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kukifanya baada ya rafiki yake ambaye ni mwanadada Hamisa Mobetto kuweza kuachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa GINGER ME.
GINGER ME. Ginger, hivi ginger saga tangawizi?
GINGER Me.
GINGER ME.
GINGER ME. Kiniwashe mimi au tangawizi mimi.
Niwashe mimi. Tangawizi mimi. Eh? Tangawizi mimi.
Lakini kwa Kiswahili au kwa lugha nyepesi tunasema sasa ni niwashe mimi. Niwashe mimi. Au sio?
Niwashe.
Niwashe. Hamisa Mobetto na mambo. Ndio maana anamwambia yule jamaa paka mkongo.
Tangawizi mimi. Unikune. Na mambo ni mazito sana.
Wimbo
Ngoma ni nzuri kiukweli.
kumbe hii ndio weka mbali na watoto.
Utakiwa sikize wale umekuwa miaka 18 afu imekatwa ile shift. Yaani uruhusiwi under 18.
Ni hatari.
Utakuwa usikize watu wakubwa kama sisi ambao kidogo tupo kwenye ndoa.
Tunasikia mambo ya mkongo, tunasikia mambo ya nini.
Mpaka mkongo ni vitu vile vile vya maangamizi tu, silaha za maangamizi.
Kwa hiyo ya Tanasha Donna Oketch bwana naye ameweza kufanya kitu bwana kwa sababu ya rafiki yake. Tunafahamu kabisa kwamba ni watu ambao wanasapotiana sana.
Kweli.
Tumekuwa tukiona Tanasha Donna Oketch akiachia kazi, Hamisa Mobetto ana posti, anaweza akaposti anaimba, anaweza akaposti kwenye akaunti yake ya Instagram, vyovyote ile mradi kuonesha kwamba ametoa support.
Kabisa.
Na wanawake hawa tunaamini kabisa ni wanawake ambao tayari wameshaungana kikazi. Wameshaungana ki hustling, unajua zile.
Kweli.
Wanawake hawa ni wanawake ambao wako after money sana, wanapiga kazi kutafuta pesa.
Kweli.
Kwa hiyo maneno maneno ya hapa na pale na nini,
Tunaweka mbali.
ni sasa Zari anasema kwamba mwanamke ambaye ni mtafutaji, mwanamke ambaye ni mtafutaji, hasla mwanamke, siku zote aga aongei waga waweze wakaelewana na mwanamke ambaye yeye ni hater.
Mpambanaji, mtu wa chuki tu, mtu yani akija na story mpya ni mtu fulani anamsema, akija na kitu kipya anamsema mtu fulani.
Chuki chuki, anachukia.
Kwa hiyo hao watu kidogo huwa hazipandi.
Hazipandi kabisa.
Kabisa. Kwa hiyo maana
Sasa Tanasha ulikuwa unasema sema yake?
nikasema manake wanaosapotiana kama wakina Hamisa na Tanasha ndio watu hao wanaoelekea mboko sawa. Kwa hata mawazo yanakuwa yanafanana kwamba pakatoa ngoma na msapoti, huyu kafanyiki na msapoti.
Sahihi, sawa kabisa.
Lakini watu wengine mahaters wale wanashangaa ngoma mbaya, hujui kuimba, lakini msanii mwenzake amkubali. Alafu unakuja unasema kwamba eti hajui kuimba. Wapi na wapi?
Sasa hapa naona Tanasha amekuja kupost ile video na kuja kusema kwamba Mobetto just dropped the banger featuring official singer. Go check out the link on her bio. Alafu akasema kwamba catch the vibe to her new release GINGER ME. Baada ya kuandika hivyo, naona mwanadada Hamisa Mobetto hakuwa mbali bwana.
Hakuwa nyuma.
Hakuwa nyuma, naye akaja akasema kwamba thank you, me loves you so much.
Okay. Kwa maana yake alikuwa anasikilizia tu.
Alikuwa anasikilizia bwana.
Anasema ngoja ngoja nione, ngoja nione. Kwa kwa haja posti.
Tanasha Zinda.
Kwa lakini next time itakuwa ni mzindo cubic. Yaani kama I love you tu inakuwa I love you so much. Sasa hapo angejichanganya tu.
Tanasha tena amechelewa chelewa.
Alikuwa busy. So unajua unajua mtu weze.
Kwa Hamisa alikuwa yuko anatembelea tu page yake.
Anapita tu kwa Tanasha 00. Sema poa tu, zinda tu. Ndakupa masaa. Alikuwa anamhesabia. Ikifika tu saa 4 hujaposti hii ngoma urafiki ndio ishie hapo. Lakini mwisho wa siku mdada watu kapata muda akabidi acha ni share kwa sababu haihitaji gharama. Sawa ni bando natumia MB, kama una MB ni kupost tu unaweka kama ni Insta story wapi, rafiki yako anakuwa ameboost.
Yeah.
Ni tayari imeisha hiyo unapita.
Siku nyingine na boost unapata mabegi.
Na wewe hivyo ndo unaona hivyo hivyo na kwamba sasa Tanasha katoa kitu kipya, nenda kacheki, ingia kwenye bio yake, vitu kama vile unapita hiyo, umemaliza. Kwa hiyo wanasapotiana, si ni madada ambao ni wapambanaji, wanasapotiana fresh, wanapush kila mtu, wanamsupport kazi yake, kila mtu muziki ufikie mbali.
Nakubali.
Tunataka Watanasha kama 100, tunataka kina Zuchu kama 100, kina Hamisa 100, Nandy 100.
Kweli.
Yaani tu na wasanii wengi wa kike, mkisapotiana, mkaungana, mkawa na zile acheni mimi ndo superstar, mimi ndo msanii mkubwa.
Mamia mia ya kutosha.
Inakuwa sio haipendezi.
Kweli.
Tunataka muungane madada, muwe na kitu ni kundi cha hisa, muwe mnachangisha, mnakopeshana hela. Wasanii wote wa kike ili muinuane, mzee anataka kutoa ngoma, hela inatoka kwenye kikundi chenu.
Lakini jana wewe ulikataa ukasema, oh, wanawake wakipata hela hawa watakuja tusumbue.
Useme ndo hivyo. Mimi sometimes hicho kitu kinaniumiza sana kichwa.
Mimi naamini kabisa wakishakuwa na hela ukimtongoza anakataa, utanipa nini wewe kijana?
Yaani maanake mwanamke anapopambana kutafuta hela, wewe ndo mwanaume unatakiwa upambane cubic.
Yani umzidi hela mara, yani wewe manake kama na milioni 100, yani unakuja unapiga hata milioni 600, unamwambia mimi hapa milioni 100 ni hela ya kula kwa siku, unapiga mkwala. Yani hela ya kula kwa siku kawaida. Nishatumia hadi milioni 150. Milioni 100 no hela hela ndogo sana ile akuheshimu.
Ndani ya siku moja.
Lakini mwanamke akishapata hela kiukweli hata ile hamu ya kuolewa anasema sasa nimeshakuwa na mwanaume akanipasua. Ni kama tuko na mishe zangu. Wewe unajua kukutana na madada. Mimi wanishakuwa kwenye mapenzi. Wanaume wanakuwa vivuruge, vichwa si nini, wanafanya kile kile. Kama tunaachana mambo ya wanaume, nifanye biashara zangu, asivi na biashara zangu, nikitaka kula kitu nakula, wengi sana, asivi na biashara zangu, nikitaka kula kitu nakula, siombi.
Wadada wa Ivaga wapo wengi. Mwanaume wa nini mimi? Mwanaume wa nini?
Mwanaume anakupa hela ya masharti. Uja ni kwamba uje ulale kwangu, eti kisa hela tu shilingi 20,000. Mimi huyo 20,000 ndio nipeleke kwa mwanaume. Kwa mimi na mishe zangu sasa hivi napambana mwenyewe, napata pesa, nafanya vitu vingi. Kwa wanawake ukiwa na pesa huwa wanatupanda sana kichwani. Kwa hiyo bana, mimi naombeaga tu wapate hela, lakini wapate hela ndogo. Yani siombea, sitaki mwanamke awe tajiri. Yani atakuwa yani hata kama anapata pesa apate hela ndogo.
Kwa sababu utakuwa na kiburi sana. Anasema kuna wanawake wengine wako vizuri.
Wale wako mle mle.
Wanaojielewa.
Wakikutana kwenye kikao sasa, unajua sawa, anakuwa yuko vizuri kabla akiwa mwenyewe anakuwa vizuri, akienda kwenye kile kikao cha kufunga mwaka, kikao cha kufunga mwaka cha kina mama au cha kina madada, utaamini atakapokuja nyumbani kubadilikia.
Akiwa mwenyewe.
Tumeanza mwaka mpya, tunafunga mwaka sasa hivi ni hivi, inatakiwa utufanye 1 2 3. Kwa maana yake wanawake ni wale wale. Wakikubadilikia kwenye swala la hela, mwanamke akikuzidi ni changamoto sana. Yaani mwanamke
Anasema nini? Ukiona sasa hustling zimekuwa nyingi, nali kubwa kwa mwanamke, tafuta pesa nawe kwa bidii.
Wakati mwingine yeye anakutana na mikondo mingi mwanamke.
Mwanaume.
Yaani mwanamke ukipambana naye akisema naye apambane kufanya kazi, mtafute hela, anakupiga chini kabisa.
Humpati.
Mwanamke ala kwamba sasa tunaanza na mimi naamka asubuhi naenda kwenye harakati zangu za hela, wewe utarudi huna hata 100 mbovu, anakuja hata na 20,000.
Yaani kwamba wote mwanze 0-0.
Sure, na yani nakwambia kama utani.
Unapata wapi?
Mwanamke ni hatari. Mwanamke ni yaani mwanamke anaweza kafika hata babana akazimia. Aka ni nini dada? Saidie hela kidogo. Niko vibaya. Wewe utaweza kujilaza barabarani? Hapana, mwanamke ana mbinu nyingi sana za kupata hela. Mwanamke hawezi kushindana naye.
Lakini pia anaweza akafika kule akapatana na mpro.
Ndio hivyo yani mara nyingi. Namaanisha hicho mimi. Kwa hiyo wewe unafikiri kulala barabarani analala chini, anajigaragaza lami? Hapana. Ndio hao wale wahuni wale, manake anakutana na mshikaji. Easy sana, wewe umetoka asubuhi naye ametoka, unarudi kwa weka mezani kila mtu alichokiingiza. Unajua leo hali mvua, leo mvua gani mimi hapa ni 40 nini? Unaona, kwa maana yake mwanamke kumpata ni vigumu.
Kama ile mvua ya jana ilivyonyesha hapo mwende mkatafute.
Ila afu yani anarudi na pesa nyingi mno. Yani vibaya sana. Kwa mwanamke mimi naombeaga wapate pesa lakini sio nyingi za kututisha sisi wanaume. Ndio hivyo kabisa. Sipendi mimi mwanamke atuzidi hela. Napenda tu mwanamke aende kwa chini yangu mimi.
Kwa sababu atakupanda kichwa.
Vibaya mno. Anaweza kwambia nimeweka nguo kwenye ile beseni kubwa utazifua asubuhi.
Awaka unakuwa kama uchebe kwamba kutoka jeshini.
Unakuwa yani kuja kujitoa kwenye ile mtego asema alhamdulillah.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Na tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Chao.